Listen to this.
Sikiliza hii.
Don't use your limitation as an excuse of not to achieve your goals in life.
Usitumie vizuizi vyako kama njia ya kutokufanya yale ambayo Mungu anataka.
And there is 99 reasons to fail
Na kuna sababu 99 za kukufanya ufeli,
and only one reason to succeed.
na sababu moja kukufanya ufanikiwe.
Do because of that one reason.
Fanya kwa sababu ya hiyo sababu moja.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because it is those 99 reasons
Kwa sababu hizo sababu 99
has caused others to quit.
zimewafanya wengine kuacha.
Anybody who quits something, there is a reason to quit.
Yeyote ambaye ameacha kitu ana sababu nyuma yake ya kuacha hicho.
And anybody who is ready to confront the limitations, he has a reason to confront.
Na yeyote ambaye yuko tayari kukabiliana na vizuizi ana sababu ya kukabiliana.
That's why David asked the soldiers of Israel,
Ndio maana Daudi akawaambia jeshi ya Israeli,
if somebody confronts this man,
kama yupo mtu ambaye atakabiliana na huyu, nini atakwenda kupata?
what is he going to get? It was those reasons caused him to confront his limitations.
Ni hizo sababu zilizomfanya yeye aende kukabiliana na kizuizi chake.
Do not use your limitation as an excuse of not to achieve your goal in life. Instead, use those limitations to overtake your fellows.
Usitumie vizuizi vyako kama sababu ya kutokuendelea mbele, ila kabiliana na vizuizi vyako uweze kuwashinda wengine. Kwa sababu
Because the only thing will cause you to be ahead of others
kitu pekee kitakachokufanya wewe kuwa mbele ya wengine
is you deciding to confront those limitations.
ni pale utakapoamua kukabili vizuizi vyako.
You know what I'm talking about.
Najua ni nini ninasema hapa.
You know what I'm talking about.
Najua ni nini ambacho ninasema hapa.
There are people that have left school because of the limitation of school fees.
Kuna watu ambao wameacha shule kwa sababu tu ya vizuizi vya ada.
And there are people who have been fighting to go and lima kibarua.
Lakini kuna watu ambao wanapambana, wanaenda kulima
And today they are graduates.
na leo wanahitimu.
The same limitation and different attitude.
Vizuizi vile vile, lakini mitazamo tofauti.
Attitude. Limitations are there to differentiate people.
Lakini vizuizi viko hapo kuwatofautisha watu.
There is no crossing over without confronting the limitations in life.
Hakuna kuvuka bila kukabiliana na vizuizi katika maisha.
Every crossing over
Kila aina ya kuvuka
is a result of overcoming a particular limitations in life.
ni matokeo ya kushinda vizuizi katika maisha.
Every champion, every great man in the Bible faced one limitation or another.
Kila mshindi, kila mtu mkuu katika Biblia alikutana na kizuizi kimoja ama kingine.
Every person you desire in the Bible,
Kila mtu ambaye unamtamania katika Biblia
he fought a particular battle
alikutana na vita fulani kuwa mkuu.
to be great. Remember,
Kumbuka,
limitations
vizuizi
comes to us
vinakuja kwetu
not to destroy us,
sio kutuharibu,
not to finish us,
sio kutumaliza,
but to cause us to trust God.
ila kusababisha sisi tumwamini Mungu, na kupitia huko kumwamini Mungu
And through that trust, we can overcome for His glory.
tuweze kufikia utukufu wake.